Mohamed Zougrana ni miongoni mwa jina lililopo katika karatasi za scout wa Simba, wekundu wa Msimbazi. Miongoni mwa nyota ambaye anatazamiwa kuweza kujiunga na klabu ya Simba endapo benchi litakaa na kuweza kulizia mchezaji huyu aweze kujiunga. Kumbuka klabu ya Simba ina mpango wa kuweza kuongeza nyota mpya katika dirisha dogo, ambapo rasmi hadi hivi sasa kwa upande wa klabu ya Simba imeshaanza kujiandaa kuweza kutengeneza mazingira ambapo kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni hatari. Basi leo tupo na Mohamed Zougrana ambaye ni miongoni mwa nyota ambaye muda wote atazamiwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mohamed Zougrana ni raia wa Ivory Coast. Pia huyu mwamba ana uraia pacha ambapo rasmi huwa anatumikia katika klabu ya Ivory Coast. Pia ana uraia wa Burkina Faso, ila uraia wake wa kwanza ni uraia wa Ivory Coast, lakini pia Burkina Faso ana uraia pia. Alizaliwa katika maeneo ya Daloa huko Ivory Coast, na ndio maana uraia wake sasa hii ni uraia wa Ivory Coast, lakini wazazi wake ni kutoka Burkina Faso, lakini amezaliwa katika maeneo ya Daloa. Mwamba anacheza kama midfielder huyu ambaye anatumia mguu wa kulia. Kwa mara ya kwanza aliweza kujiunga katika vilabu mbalimbali, ambapo hadi hivi sasa ameshatoka tu nchini kwake Ivory Coast na kuelekea katika nchi nyingine, ambapo rasmi 2021 Agosti 2 alijiunga na klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast baada ya kutoka katika klabu ya SO Amei, ambapo hapo ndipo klabu yake aliyoanza katika klabu hiyo ambayo alianzia kucheza hapo, ambapo alianza na 20 alafu kisha akapanda baadaye. Sasa 2021 Agosti 2 akajiunga na klabu ya ASEC Mimosas, ndipo Julai 19, 2023 akajiunga na MC Alger. Huyu mchezaji ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambaye katika msimu huu katika dirisha kubwa, dirisha dogo hili hapa, basi mkataba wake utakwenda kutamatika, itakuwa ni mwisho wa mkataba wake. Mara tu baada ya mkataba wake kuisha, basi hiyo itakuwa ni nafasi nzuri kwa wekundu wa Msimbazi kuweza kumchukua. Lakini pia Joseph Alger waliweza kufanya harakati za kuweza kumuongezea mkataba, ambapo rasmi inatarajia kuwa mkataba wake endapo ungeongezwa ungetamatika Juni 30, ambapo rasmi klabu ya ASEC Mimosas wana mpango pia wa kuweza kumuongezea mkataba ambao utaisha Juni 30. Lakini Simba wanahitaji kuterminate, yani kuweza kuvunja huo ishu mkataba wake ambao rasmi mkataba wa awali utaisha Agosti, utaisha Disemba. Mara tu baada ya mkataba wake kuisha, Simba wana mpango wa kuweza kuhakikisha kwamba endapo mambo yakiwa vizuri, endapo benchi litaridhia, basi watamchukua mchezaji huyu ambaye alizaliwa Oktoba 29, 2001. Hadi hivi sasa ana umri wa miaka 23. Kumbuka klabu ya Simba wao wanahitaji vijana, vijana tu ndio wanaowahitaji. Kumbuka kacheza katika ligi ya Ivory Coast pia alipoanzia huko, pia timu yake national team yake ni Ivory Coast, ambapo hapo huwa yupo sana. Pia amewahi kucheza katika Ivory Coast under 20, under 13, under 23, ambapo utakumbuka mwamba huyu ana umri wa miaka 23, alizaliwa Oktoba 29, 2001. Simba wanahitaji vijana, wanahitaji vijana kabisa. Kumbuka kwamba usisahau kwamba kwa sasa timu yake MC Alger pia inashiriki katika upande wa CAF Champions League. MC Alger inashiriki, ambapo rasmi kuna mchezo ambao utachezwa tarehe 26 mwezi huu wa 11, mchezo wa TP Mazembe pamoja na MC Alger. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye pia atakuwepo katika first 11, atakuwepo katika kikosi cha kwanza, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tegemeo sana katika klabu ya MC Alger, na ndio maana wanamhitaji aweze kuwepo, lakini Simba wanahitaji aweze kujiunga. Ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana katika upande wa soka kutokana na rekodi zake katika kupita katika vilabu mbalimbali ambavyo amewahi kupita. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba akimpata watakwenda kutengeneza maboresho makubwa na mabadiliko makubwa kutokana na jinsi alivyo. Hii ni moja kati ya skills and goals ambazo nimekusogezea hapa uweze kutazama kiwango chake jinsi alivyo, namna gani ambavyo anacheza. Bila shaka utapata saa kuweza kutazama namna gani ambavyo anacheza katika akiwa uwanjani. Basi mimi niseme sina la ziada kwa siku ya leo, tukutane muda na saa nyingine. Asante kwa kuwa na mimi, endelea kutazama na uenjoy.